Makofi jamani, wageni. Na wageni pia jipigieni makofi. Wageni jipigieni makofi. Okay. Wangapi ambao wameshaniona kwenye mitandao nikichamba chamba watu huko, nyosha mkono. Mmeshaniona eh? Okay. Basi kaeni. Kuna watu wengi wanajiulizaga kwamba huyu Ndombandola anafanya biashara gani? Wanajiuliza hilo swali. Huwa anafanyaga biashara ya BF Suma. Sawa eh? Na sababu kwa nini nifanye biashara ya BF Suma, mimi sio mjinga. Na hiyo sababu kwa nini nifanye biashara ya BF Suma. Sawa eh? Maana kuna baadhi ya watu ambao hawana taarifa. Watu ambao hawana taarifa ni watu ambao wanakuwaga ni ignorant. Sawa? Kama mtu hana taarifa anaweza akaja akatubeza, akaibeza biashara yetu, lakini tunaingiza pesa nyingi kupitia hii biashara na tumesaidia watu wengi sana kupitia hii biashara. Kwa mtu anaweza kuja akabeza kwa sababu gani? Kwa sababu hana taarifa. Ni kawaida bwana binadamu kubeza vitu. Watu walimbeza Yesu, si ndio? Kwa nini? Hawakuwa na taarifa, si ndio? Hawakuwa na siri. Watu walimbeza Muhammad, si ndio? Kwa nini? Hawakuwa na taarifa, si ndio? That is it. Kwa hiyo mimi nafanya hii biashara hii, moja kati ya biashara kubwa sana ambayo nimewahi kuifanya katika maisha yangu, na nimewasaidia watu wengi. Na nitakwambia kidogo kuhusu hii biashara, lakini nitakwambia pia kuhusu story yangu nikiwa naendelea kukufundisha. Wangapi ambao mnapenda kusikia story yangu? Nyosha mkono. Piga kofi moja. Kuna watu ambao wanajiuliza BF Suma ni nini? Eh? BF Suma ni nini? Hii biashara BF Suma nimekutana nayo mwaka 2017. Niliitwa kama wewe ulivyoitwa hapa. Sawa? Ila mimi nikawa open minded. Kwa sababu Steve Jobs ambaye alikuwa ni founder wa Apple anasema kwamba kuna wakati kuna bidhaa fulani au mfumo fulani unaweza ukaja na huo mfumo ukabadilisha maisha ya watu wengi sana, ukachange jinsi ambavyo maisha watu wanavyoishi. Sawa? Kwa unavyoona fursa ya biashara, unavyoona bidhaa, inawezekana pia na wewe maisha yako nini yakabadilika. Nakumbuka hizi biashara za network marketing, nilianza network marketing ilikuwa ni mwaka 2011 na 12 kabla sijaonana na BF Suma. Lakini nilipoanza network marketing, rafiki yangu Mr. Harry Mwijage alinipa taarifa kupitia kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad na Cash Flow Quadrant. Baadaye nikasoma kitabu kinaitwa Business School for People Who Like Helping People. Kitabu hiki hapa ameandika Robert Kiyosaki. Wangapi ambao mnamfahamu Robert Kiyosaki au mmeshamsikia sehemu? Nyosha mkono. Mmeshamsikia, si ndio eh? Robert Kiyosaki ameandika vitabu hivi vingapi? Vitabu hivyo vinakushauri wewe ufanye biashara katika mfumo wa network marketing. Robert Kiyosaki. Hivi pamoja na vitabu vyake vyote hivyo viandika, lakini akisema kwa sababu hii ni biashara kubwa, ni mfumo mzuri, japo ni mfumo ambao Afrika una changamoto kwa sababu ndio unakuwa. Hello? Si hata Bongo Flava si mlikuwa mnasema wale watu ni wahuni, si ndio? Leo si mnawaheshimu? Si ndio? Akasema fanya network marketing, na akanipa sababu za kufanya network marketing. Na mimi nikaanza network marketing, japo sikuanza na kampuni ya BF Suma. Kwa nikaingia kampuni yangu ya kwanza na akaniambia kwamba utakuwa tajiri, utakuwa milionea. Lakini kampuni yangu ya kwanza nikaanza, kampuni yangu ya pili nikahama ya kwanza nikaingia ya pili, nikaingia ya tatu, nikaingia ya nne. Sasa hapo hizo kampuni zilikuwa zinafeli, nyingine zinakufa, na nyingine nilikuwa naingia kampuni ambazo sio sahihi, sio sahihi. Nyingine ni sahihi lakini haziendani na soko la Afrika. Hello? Sasa nikawa nimefeli moja kwa moja kwa sababu nilikuwa nikiingia kwenye kampuni na shangaa ni kampuni nzuri, Ina viongozi wazuri. Ulaya wamefanikiwa sana, Marekani wamefanikiwa sana, China wamefanikiwa sana, Australia na Uingereza wamefanikiwa sana, lakini Tanzania nikajoin, sasa mbona mimi Tanzania sifanikiwi? Na baada ya muda, baada ya kuingia kwenye hayo makampuni nashangaa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kampuni haipo tena, imepotea, haijulikani imeenda wapi. Wanabakia na masoko yale ya Ulaya tu na Marekani. Hello? Afrika inafanya nini? Inafeli. Na ikifeli, watu ambao sio wajasiriamali wanachukulia failure kama defeat, kama anguko. Lakini mimi najua kwamba anguko lolote, ukianguka, ukinyanyuka, unanyanyuka na chembe chembe za nini? Za mafanikio. Si ndio jamani? When you fall, when you rise, you rise with some seeds of success. Kwa hiyo nikawa naanguka kweli, naanguka, lakini nikawa niko positive. Kwa mwaka 2017 nikaitwa pale Makumbusho na Mr. Harry Mwijage. Mr. Harry Mwijage alipigiwa simu na rafiki yake ambaye sasa ni marehemu, alikuwa yuko kule Musoma, akamwambia naomba ukaniangalizie hii biashara kama ni nzuri. Kwa kwenda kumwangalizia hii biashara yule jamaa akagundua biashara ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kwake. Akanipigia nini? Simu. Baada ya kwenda pale Makumbusho, ilikuwa ni ofisi ndogo sana pale Makumbusho ndio tumeanza kipindi hicho, wameanza, nikashangaa mbona kwenye hii biashara kuna utofauti. Kwanza kuna bidhaa nyingi, hakuna bidhaa hii moja. Sasa alafu zile bidhaa zinafanya nini? Kazi. Zinafanya kazi. Halafu zinagusa maisha ya mtu Mwafrika moja kwa moja. Hello? Na bidhaa yangu ya kuuza ya kwanza ni ya huyu dada huyu aliyekutumia ndio Femicare. Nilimuuzia binti ambaye alikuwa ameachika na mpenzi wake kwa sababu ya uchafu na miwasho na harufu sehemu za nini? Za siri. Nikampa Femicare akatumia ikamtibu. Sasa nilipofika pale nikasema mbona kuna vijana wadogo wadogo ambao they are not smart sana. Wengine hawajui Kiingereza. Wamama watu wazima ambao hata Kiingereza hawajui. Mbona wanaweza kuishi kutumia biashara ya BF Suma? Mimi nimefeli mpaka nikawa naitwa na ndugu zangu nimechanganyikiwa. Kwa nini? Nilikuwa siwezi kulipa kodi, nakaa kwa mama zangu wadogo. Nasema mimi ni tajiri, mimi ni milionea. Kama naosema nilianza kusema mimi ni tajiri tangia zamani. Mimi ni milionea tangia zamani. Naambia mimi ni milionea, sema mbona amechanganyikiwa huyu hana hela. Hello? Kwa hiyo nikaona vijana wadogo wanafanikiwa. Mimi nilikuwa nimechanganyikiwa, sifanikiwi, maisha yangu ni magumu, nakaa kwa mama yangu mdogo, nakaa ghetto, sina nauli, sina nguo nzuri za kuvaa, sio handsome boy kama unaponiona hapa sasa hizi. Picha zangu wengi wakiziona nasema huyu jamaa alitokea uzee akaja nini? Ujana. Umenielewa? Nikasema mbona vijana wanafanya vizuri? Mbona mimi nilikuwa na struggle? Mbona wanafunzi wa sekondari wanafanya vizuri? Nikikumbuka kampuni zangu za zamani, nilikuwa naona watu very smart wanafanya kazi benki, CRDB, NMB, wanasheria, wanaingia, wanaingiza watu, baada ya muda kampuni haipo, imepotea. So what's wrong? Kwa baada ya kuona BF Suma kuna vijana wadogo wanaweza kuuza Femicare wakaingiza hela wakaishi, wakapata nauli, nikasema hii biashara ambayo inamfanya kijana ambaye hana elimu, ni form 4 failure, akaweza kuishi, ni biashara nzuri. Hello? Biashara nzuri lazima aguse maisha ya mtu wa chini kabisa, sio wa juu. Wa nini? Kwa sababu kama inaweza kugusa maisha ya mtu wa chini, inaweza kugusa maisha ya nani? Ya mtu wa juu. Nikasema mimi nikiingia kwenye biashara nitawasaidia vijana wengi na wamama wengi ambao wamekata tamaa, hawana matumaini. Na kweli nimeingia mwaka wangu wa kwanza, nilikuwa sina uwezo wa kupanga, nilikuwa nakaa ghetto, nakaa kwa washikaji, nakaa kwa mama zangu wadogo. Mwaka wangu wa kwanza within kama 6 months nikaweza kupanga, nikapanga chumba cha 100,000 na shilingi 20,000. Mnipigeni makofi jamani. Wengine wapige makofi, hebu nipigeni makofi. Asiyepiga makofi ni mdogo wake na shetani. Hebu nipigeni makofi. Kwa sababu nilikuwa nakaa ghetto na rafiki yangu mmoja, nilikuwa natangatanga. Rafiki yangu mmoja anakuja na demu wake saa 1 jioni. Chumba hiki unaenda wapi sasa hapo sasa? Kwa hiyo ikawa ni miracle kwangu. Mwaka wangu wa pili mwaka wangu wa kwanza wa pili nikapambana kwa mara ya kwanza, nikapanda ndege nikaenda Hong Kong. Sema Hong Kong.
Nikapanda ndege Fly Emirates. Sawa sawa. Hapo jinsi ambavyo ndugu zangu walivyokuwa wananiangalia ikaanza kubadilisha mtazamo wao, kwa sababu hata kwenye vikao vya harusi nilikuwa sifanye nini, siitwi. Sawa, unashangaa harusi imepigwa juu, sherehe za ndugu, unashangaa kuna siku moja nimeenda kwa ndugu yangu mmoja nikashangaa wanakula, kuna sherehe, kaka yangu ameitwa pale. Nikasema mbona mimi sijaitwa? Ah, nikasema lakini hapa lazima, sababu nasikia njaa, nimetembea kwa mguu kutokea Mwenge, kutokea nani Kinondoni hadi wapi? Mwenge. Nikasema hapa lazima nile, lakini kila chakula cha watu hakikisha unapigisha story nzuri nzuri, siasa, unawaambia vita, la sivyo utafanya nini? Si hawajakukaribisha. Hello? Lakini baada ya kushinda safari ya BF Suma nikapanda Fly Emirates. Sima inakuja haiji? Inakuja haiji? Inakuja. Na nikaanza kuingiza pesa, nikaanza kudress well, nikaanza kuvaa suti, na mimi nikitembea natembea kidogo kwa madoo, si unaifahamu namna hii. Yes. Mwaka wangu wa pili kuelekea watatu nikashinda gari yangu ya kwanza, Harrier Takolanyani, milioni 35. Tena nilishinda hiyo gari wakati wa corona. Wakati gani? Wakati wa COVID-19. Ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi wa tatu nikatangaza mshindi wa gari, kipindi ambacho kuna watu walikuwa wamepoteza kazi zao na nini, ajira zao. Mimi mauzo yakashoot kwenye nini? Kwenye biashara BF Suma. Kwetu sisi mtu anayemiliki gari zuri anamiliki Rau, alikuwa anamiliki Raumu kwenye familia yetu. Si mimi nimeimprove au? Lakini sasa mimi sijivuniaje mafanikio yangu mimi. Najivunia mafanikio ya watu wengine ambao nimewashika mkono. Huyu mdogo wangu Bariki Masatu nimemwona hapa, si ndio? Nimemshika mkono, ameshinda nini? Gari, hali ya Takolanyani. Amebadilisha maisha yake, anamsomesha mdogo wake. Mwambie mwenzio, ukiwasaidia watu wengi kupata wanachokitaka, na utapata unachofanya nini? Unachokitaka. Sawa sawa? Alafu muulize ndugu yako, wewe unamsaidiaje? Una plani gani? Au unamshirikisha Simba na Yanga tu? Sasa sio Bariki Masatu, kuna mabinti wengine hata Kiingereza hawajui kusoma. BF Suma haijalishi wewe ni mrefu, wewe ni mfupi, wewe ni Muha, wewe ni Mjita, unajua Kiingereza, haujui Kiingereza, ukiwa na bidii na ukapata misingi ya biashara unatusua, unafanya vizuri. Ndio maana sisi top leader wetu hapa, achana na Mr. Harry Mwijage, kuna mwingine Dr. Ibrahim Chenza, ngapi ashaona mitandaoni Dr. Ibrahim Chenza? Ana maisha fulani mazuri. Mshaona mtandaoni eh? Yeye ni mfupi kuliko mimi, yuko hapa hivi. It doesn't matter. Anapiga milioni 70 kwa nini? Kwa mwezi. Plus. Hello, tena ni kipato endelevu. Passive income. Na ni mshindi wa nyumba kupitia BF Suma. Wangapi ambao mpaka hapo wameshahamasika kujua BF Suma, kujua BF Suma anaingizaje pesa? Nyosha mkono. Wangapi wanasema BF Suma ni nzuri? Hebu nyosha mkono. Piga kofi moja. BF Suma manake kifupi chake ni Bright Future Superior Unique Manufacturers of what? Of America. Sasa eh? Ni kampuni ambayo aliivumbua Mr. Chan. Twende mbele. Mr. Chan. Nani? Twende mbele tena zaidi. Mr. Chan ambaye ndio founder wa BF Suma, huyo Mr. Chan ambaye aliona changamoto ambazo zinaikumba Afrika na akasema kwamba network marketing ni mkombozi kwa sababu ni aina ya biashara ambayo mtu anaweza kuanza kwa mtaji mdogo, sawa eh? Akaamua kuintroduce bidhaa za afya na akasema kwamba hizi bidhaa soko mama litakuwa ni soko la nini? La Afrika. Sema soko mama. Sawa sawa eh? Akasema kwamba atakuja atainvest wapi? Afrika. Na huwa nawaambia watu kwamba hii BF Suma ina miaka 10 Tanzania. Ni ngapi? Miaka 10 haijaondoka. Sawa sawa. Maanake ni kampuni ambayo inaonyesha commitment. Commitment. Kuna makampuni mengine ambayo ni mengi yamekuja yafanya nini? Yameondoka. Kwa nini? Hayakufocus wapi? Afrika. Ndio maana BF Suma anafanya hata mwanafunzi wa sekondari, mwanafunzi wa chuo anafanya kama akifuata misingi sahihi ya biashara. Hello? Na kama ulivyoona Mr. Chan akaja akaintroduce bidhaa za afya ambazo ni bidhaa za lazima, sio bidhaa za anasa. We kama mjasiriamali ambaye unaanza biashara leo, unaanza na bidhaa za anasa, ikitokea changamoto fulani ya kitaifa, vita, maandamano, ukashindwa kutoka nje, unauza bidhaa zako. Corona, unauza bidhaa zako, kwa sababu kwenye corona, kwenye changamoto, watu wana focus na vitu hivi.
Afya na nini? Chakula. Sawa sawa? Afya nini? Na chakula. Kwa unaangalia hiki ni kitu cha lazima hiki. Ndio maana watu wako tayari kuchangiana kwa ajili ya kumtibu nani? Mtu fulani, si ndio? Si ndio eh? Wakikuchangia kwenye harusi sababu anakuja kula. Si ndio? Kwa hiyo hivi ni vyeti vya BF Suma, GMP ni Good Manufacturing Practice, HACCP ina maana yake ni nenda ka Google, FDA shirika la afya la Marekani, kuna halal, kuna independent certified ya NSF, umenielewa eh? Na maana yake ni kwamba hizi ni vitu ambavyo vimesajiliwa kimataifa, lakini pia kuna TBS. Nini jamani? TBS kwa ni bidhaa ambazo zina ubora ambazo zimethibitishwa na mamlaka husika. Sawa sawa eh? Sasa Mr. Chan aliamua kuweka mfumo wa network marketing kwa sababu alifikiria kwamba hivi nikitoa nafasi za uwakala kama kampuni XYZ, labda Coca-Cola anapotoa nafasi za uwakala, au nikifanya franchise. Mnafahamu franchise? Wangapi wanajua franchise? Onyesha mkono. Unaifahamu eh? Mnaifahamu Subway? KFC mnaifahamu? Coca-Cola, Pepsi zote ni franchise. Maana ni kwamba kampuni ya Marekani Coca-Cola imeuza usambazaji wake na formula yake, sio formula yake kwamba imekuuzia, imekuwa tuchanganya kemikali fulani fulani fulani, tengeneza soda yenye ladha ya aina fulani. Imetoa hayo mamlaka, na hicho cheti, huo mfumo unaonunua si chini ya dola milioni. Sawa sawa. Wewe unasema kwamba oh, mimi lazima nikagundue bidhaa yangu, lazima nikafungue kampuni yangu. Nasikia hizo nani eh? Lakini sikia nikwambie kitu kimoja. Matajiri wanajua kwamba unaweza kutumia OPI, sema OPI au OPP, sema OPP. OPI maana yake ni other people's ideas au other people's products au other people's systems. Ndio maana mengi amenunua franchise Coca-Cola, sio idea yake, kanunua idea ya mtu. Ukiambia bidhaa hizo bidhaa tunafanya sisi tunaingizia pesa, hujui nini maana ya biashara. Ndio maana Alibaba hamiliki bidhaa hata hii, lakini ni tajiri, si ndio? Anauza bidhaa gani? Sema za watu wengine. Amazon, Jeff Bezos hivyo hivyo, anauza bidhaa za watu wengine. Airbnb mnaifahamu? Inakodisha nyumba duniani, lakini haina hata nyumba hii moja inayojenga. Uongo kweli? Hizo ni idea za kijasiriamali ambazo nakupatia hapa sasa, ili uweze kujua BF Suma ukiingia unaweza kumiliki nini? Mfumo. Kwa ni the same kama vile franchise, lakini ni franchise kwa mtu mmoja mmoja kwa mtaji mdogo. Sema mtaji mdogo. Twende mbele. Sasa iko hivi, niite kwanza watu watano, watu watano njooni hapa. 5 people haraka haraka. 5 people njooni hapa haraka haraka. 1 2 3 4. Watano nani? Okay, sawa. Kabla sijaenda mbele niwatofautishie mifumo jinsi ilivyo. Ili nikwambia mfumo wa BF Suma, sababu unasema hela ziko wapi kwenye network marketing? Ni kutofautishie uweze kujua mfumo wa network marketing pesa ziko wapi na mfumo wa kawaida pesa zinatumika wapi. Sawa sawa eh? Huyu hapa ni mfano wa nini? Ni mfano wa kiwanda. Sema kiwanda. Ehe, ngoja nifanye kitu kimoja hapa, nipate na maji yangu kwanza hapa. Maji. Haya ndio maji. Haya. Kiwanda cha maji ya nini? Kilimanjaro. Kinaitwaje jamani? Ndio Dasani eh? Kiwanda. Lengo, huu ni mfumo wa kawaida. Sawa sawa. Mfumo nini? Wa kawaida. Lengo la kiwanda ni kumfikishia huduma nani? Mtumiaji. Si ndio? Lakini kabla ya kumfikishia huduma mtumiaji, inasema nani ambaye anaweza kuwa wakala mkubwa, si ndio? Inatafuta mtu ambaye ana mtaji mkubwa, inampa mamlaka, inampa na eneo la usambazaji, kwamba wewe utasambaza eneo fulani, lakini kuwa na milioni labda 40, uwe na store, uwe na vigezo hivi hapa. Kwa hiyo katika mfumo huo hapa jua watu ambao wananufaika kwanza ni watu ambao wana maso ya kipesa. Inamuuzia labda kama maji yalikuwa ni 100, inakuwa mingapi? 300. Si ndio? Sababu akiwa kiwandani inakuwa ni bei che. Mia ngapi? 300. Sawa sawa eh? Haya, faida shilingi ngapi hapa? 200. Huyu ni wakala mkubwa, anasema na mimi nitafuta duka la nini? La jumla, si ndio eh? Kwa maduka ya jumla mengi ananunua kwa nani?
Kwa huyu hapa. Anamuuzia shilingi ngapi? 500, 500 for example. Faida shilingi ngapi? 200. Hello? Jamani, haya maji si ni maji ya Mungu, si ndio? Si ni maji ya bure? Na hiki si ni kichupa tu. Haya, huyu naye anasema anataka duka la nani? La rejareja, anamuuzia shilingi ngapi? 700. Si ndio eh? Huyu nani? Mtumiaji. Anamuuzia kwa shilingi ngapi? 1000. Kwa wewe ambaye ni mtumiaji umeingia umegawa faida za nini? Za watu wote. Tumeelewana vizuri eh? Na huo mfumo ni very popular na watu wengi wanauelewa. Wanauelewa sana mfumo huu hapo. Ni rahisi watu kuelewa sana kuelezea kuhusu mfumo. Ni rahisi watu kuanza sababu wanauona kila siku. Lakini ili haya maji huyu ayajue, wanamtafuta nani? Wanamtafuta Zuchu. Zuchu njoo. Zuchu, si ndio eh? Anafanya nini? Anatangaza. Wanamtafuta Samani, wanamtafuta nani? Diamond Platnumz. Ila sasa usiwe kikolio Diamond, maana Diamond mambo yake. Nani? Diamond. Wanawalipa pesa. Kwa ukiona wasanii na Cristiano Ronaldo wanamtafuta wewe njoo. Huyu ni vyombo vya habari, mabango, TV, radio na magazeti. Sawa sawa eh? Wanawalipa. Jamani, hii sekta inaitwa sekta ya usambazaji au sekta ya marketing. Thamani yake ni zaidi ya dola trilioni 1 ya Kimarekani according to Forbes. Kuna hela ziko. Kwa ukiona chombo cha habari kimefunguliwa, kuna msanii, kuna redio, kuna mabango barabarani, kuna watu wana make nini money. Wewe ni nani? Ni mtumia? Unaingiza shilingi ngapi? Rudi mkakae. Lakini kiukweli ni kwamba rudi mkakae, kiwanda baki. Mtumiaji nini? Baki. Iko hivi, kiukweli ni kwamba mtu ambaye ni mtangazaji anayefanya marketing ni mtumiaji. Uongo kweli? Si ndio? Yes. Kwa nini? Kwa sababu ametumia product. Inawezekana Diamond anakunywa Pepsi, anatangaza Pepsi lakini hajawahi kuitumia, si ndio? Tumeelewana eh? Ndio maana leo yuko huku, leo kesho yuko huku. Siingilii uhuru wa biashara mtu yoyote wala simsemi vibaya, lakini hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Sawa eh? Umeenda saluni, eh? Umeangalia mechi ya Simba na Yanga umeipenda, si unaambia watu wengine? Wewe ukiongea Simba na Yanga, si unaitangaza Simba na Yanga? Unalipwa shilingi ngapi? Ukitumia maji ya Kilimanjaro, mwanao atakuja anatumia maji, atakuja atumie maji gani? Familia yako maji gani? Ukianza kutumia Coca-Cola, familia yako inatumia nini? Coca-Cola, si ndio? Wewe ndio marketer. Majirani hivyo hivyo. Ukiwa na simu nzuri umefanya marketing, si ndio? Unalipwa shilingi ngapi? How much you get paid? Haulipwi hela yoyote. Kwa hiyo network marketing ikasema kwamba inawaondoa hawa watu mawakala, inaondoa watangazaji. Sawa sawa, inabakiza nani? Kiwanda na nani? Na mtumiaji. Huyu mtumiaji ndiye ambaye anakuwa ni ambassador, na inawezekana sio maarufu, hana followers wengi Instagram, hana followers wengi TikTok, wala hakuna anayemfahamu, ila ana network yake. Sema network. Ana network ya watu ambao wanafahamiana nao, ana mashoti zake, marafiki zake, bibi zake, ambao anaweza akawa influence na yeye akawa influence watu wengine. Hiyo ndio maana network marketing. Kwa kazi yake inakuwa ni moja au mbili. Kwanza, anatumia bidhaa na kuziuza kwa watu wengine, lakini pili, anatengeneza network ya wasambazaji na watumiaji. Ndio maana ya network marketing. BF, simpige kofi moja kama mmeelewa. Ina make sense? Umeelewa vizuri? Unajua imetokea wapi? Kwa huyu analipwa na kila ambaye anamuingiza anafanya nini? Analipwa. Kwa sababu gani? Ndio watangazaji, ndio akina Diamond Platnumz mwenyewe hawa. Wewe leo umeenda kusuka kwenye saluni fulani, umependeza, marafiki zako wamekuona, si wanakuuliza msuko wako umesuka wapi? Wakienda kusuka pale unalipwa hela, lakini bila kujua wale nao watauliza marafiki zao. Kwa bila kujua umetengeneza nini? Network ya nini? Ya watumiaji, lakini haulipi chochote. Sasa BF Suma imeweka mfumo kwa nini? Wa kukulipa wewe. Ndio maana inaitwa network marketing, ndio maana inaitwa ni biashara kubwa, na hao watu wanakuwa sehemu yoyote. Nitakueleza nini maana ya kipato endelevu. BF Suma unakipatapataje? How do you get kipato endelevu? Sio, make sense? Aya, rudi tuwapigie makofi jamani. Sasa iko hivi, Jinsi ya kuweza kulipwa na BF Suma, kuingiza pesa. Kwanza unaanzaje hii biashara? Umesikia imetupatia magari, si ndio eh? Safari za kimataifa, si ndio eh? Wangapi hapa ambao wanapenda kusafiri kimataifa, nyosha mkono. Wanapenda kumiliki magari mazuri, nyosha mkono. Wanapenda kumiliki nyumba nzuri, nyosha mkono. Piga kofi moja. Sikia nikwambie, hatua ya kufanikiwa kwenye biashara ya BF Suma ni nini? Kuwa mwaminifu kwa mahitaji yako mwenyewe. Kuwa mwaminifu kwa ndoto zako mwenyewe. Be honest with your needs. Kwa sababu BF Suma unaipata inatimiza nini? Inakutimizia ndoto zako. Cha kwanza lazima uwe na ndoto. Na ndoto maana yake ni nini? Ni kutamani kuishi maisha yazuri ya baadaye. Ya baadaye. That's a dreams. Na watu ambao hawana ndoto, hawana wanakoelekea, hawana malengo. Ndio maana mafanikio ni nini? Mafanikio ni mwendelezo wa kugundua lengo au wazo au idea au ndoto na kuifanyia nini kazi. Hiyo ndio maana ya success. Kwa wewe kama huna malengo, huna ndoto hata humu ndani, hii biashara inawezekana isifanye kazi kwako. Should make sense? Wewe kama unaona kwamba ni kawaida kutembea kwa mguu maisha yako yote, it's okay for you. Mimi nilikataa. Maana mimi naamini kwamba sio wewe, nani? Kazi ambayo alipewa kutembea kwa mguu ni kiumbe huyu mbwa. Sasa wewe tembea kwa mguu na mbwa naye anatembea kwa nini? Kwa mguu miaka yote. Mungu amekuumba ili uimprove. Unaanza kuwa mdogo, unakuja unakuwa mkubwa, unaongezeka, unaota ndevu, unaota matiti, unaolewa, si ndio? Mnazaa watoto. Umeanza ukiwa mdogo, sasa unamiliki baskeli, baadaye umiliki nini? Bodaboda, baadaye umiliki nini? Gari. Si ndio? Watu ambao hawana shauku ya kufanikiwa, hawana desire, huwa wanaona wale watu wengine ambao wana shauku za kufanikiwa kama vile mafreemason, kwa sababu wao wanadhani kwamba utajiri wa nani ni wa shetani. Mwambie mwenzio utajiri ni wa Mungu. Bilionea wa kwanza, trilionea, gazilionea nani? Mungu. Uongo kweli? Kwa watu wanadhani kwamba basi umaskini ni utakatifu. Mwambie mwenzio hakuna utukufu kwenye umaskini bana. Wewe kila mwaka unadaiwa tu kodi, unafukuzwa kwenye kodi kila mwaka huko vile vile. Na tabia umerithi kwa nani? Kwa babu zako. Umerithi generation to generations. Babu yako alitembea kwa mguu, akamzaa baba yako akatembea kwa mguu, akamzaa baba akatembea kwa nini? Kwa mguu, akamzaa baba yako akatembea kwa nini? Kwa mguu. Na wewe umefanya nini? Umerithi. Bahati mbaya, unaona nini ni kawaida? Ni kawaida. Kila siku naamka daladala tu. Unajiambia huko ni kawaida. Mwambie mzee sio kawaida. Vunja mnyororo. Wewe umeishia nani huko nani watu wanaitwaje? Ngarenaro. Basi yani eti babu zako alikaa Ngare, yani wewe ni Ngare, haujawahi kupanda ndege hata mara moja kweli? Mwambie mzee vunja huo mnyororo. Tusipoongea kuhusu haya maneno, utaona biashara ni ya kawaida sana, sababu unakuwa huna ndoto. Lazima ni kuchange mindset yako. Ukimpelekea mtu ambaye ana mtazamo wa kimaskini biashara, anakutukana. Sio, make sense? Anafanya nini? Anakutukana sababu hajui thamani. Ndio maana mtu mmoja anasema kwamba ukimpelekea nyani pesa hawezi kuelewa. Ukimpelekea ndizi anafanya nini? Anakula. Mwambie mwenzio mimi nimekataa kuwa nyani. Yes. Lazima ifikie wakati uone kwamba hilo gari, hiyo Range Rover, na wewe unaweza kufanya nini? Ukaimiliki. Hiyo nyumba aliyekwambia kila mwaka wewe unaenda kumpigia magoti headmaster, baba nisaidie, nivumilie kidogo baba, mpaka unakuwa ni mnyonge. Kila mwaka umaskini ni kuishi maisha yale yale ya design ile ile mpaka unazeeka na baadaye unahamasisha kwa nini kwa watoto wako. Na wakati Mungu ameandika kwamba mtu mwema huacha urithi kwa nini? Kwa wana wana kwa wana. Na wachache jamani, mnanielewa? Si mnanielewa vizuri? Kwa sababu nikikwambia mfumo wa malipo huwezi kunielewa. Lazima uwe na ndoto. Lazima uangalie mwaka huu unatimiza nini. Lazima ujipime miaka 5 iliyopita ulikuwa wapi kiuchumi? Ulitimiza lengo gani? Na mwaka huu unatimiza lengo gani? Na miaka 5 iliyopita inayokuja utakuwa wapi? La sivyo kichwa chako kinakuwa hakina kazi Yoyote. Utofauti wako wewe na mnyama ni kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kureason, wa kufanya nini? Wa kuthink, wa kudesign future yako, wa kupanga malengo, wa kuandika, wa kuweka mikakati. BF. Nakwambia haya kwa sababu lengo langu sio tuingie BF Suma. Lengo langu ubadilishe maisha yako wewe. Si upige makofi. Faida ya kwanza ya kujiunga na BF Suma inaitwa faida ya mauzo nini? Ya rejareja. Sawa? Ukijiunga na BF Suma, bidhaa hizi unazipata kwa bei inaitwa bei ya mwanachama. For example, Femicare gharama yake ni shilingi 30,800. Shilingi ngapi? Sawa sawa, eh? Umejiunga kwenye biashara ya BF Suma. Ukienda kumuuzia mtu unauza shilingi ngapi? 50,000. Sawa? Shilingi ngapi? Sasa mdada ambaye anamiliki smartphone nzuri ya 300,000, ila akiangalia kushoto kulia, akaona hakuna mtu anayemtazama, anapiga gitaa, anafanya nini? Anajikuna. Au akianza tendo la ndoa, mume wake anafanya nini? Hanunui hiyo bidhaa. Si ananunua? Si ni bei ya kawaida? Si ndio? Yes. Sasa kuna bidhaa karibia 36 za kuuza za BF Suma. Unaosema bwana mimi nitaonekana machinga, huo ni mtazamo wa kimaskini. Hakuna mtu ambaye duniani amefanikiwa bila kuuza. Anauza nini? Bidhaa yake na wazo lake. Sawa sawa? Oh, mimi naogopa. Ah, sasa hiyo ni shida yako mwenyewe binafsi. Huo unaita ni uoga, inabidi uombe, ufanye mazoezi, uoga kwa nini? Ukutoke. Uwe na courage. Hakuna anayefanikiwa bila kuweza kutengeneza ujasiri. Si ndio? Lakini watu ambao wanaumwa haya magonjwa si wanakuzunguka jamani? Si unawafahamu? Si ndugu zako jamani? Hello? Si wanajuana na watu wengine wenye shida kama za namna hiyo? BF. Kilichonifanya nianze biashara ya BF Suma ni kuona mauzo ya nini? Ya rejareja. Nchi maskini haina cha kuuza. Familia maskini haina cha kuuza. Sawa sawa? Kwa nimeshuhudia watu wanajenga mpaka nyumba BF Suma kwa sababu ya mauzo ya nini? Ya rejareja. Wanajenga mpaka nyumba, vijana wadogo wanamiliki magari, mauzo ya nini? Ya rejareja. Wanaishi, wanalipa ada za toa, mauzo ya nini? Ya rejareja. Sawa? Na hapo ndipo ambapo BF Suma inafanana na biashara nyingine yoyote. Baada ya hapo BF Suma ni level nyingine. Maana hii tunaita ni active income. Active nini? Income. Pesa ambayo unaipata moja kwa moja baada ya kufanya nini? Kazi. Maskini wengi wanaishia kuingiza faida ya nini? Ya reja reja. Ana kiduka chake sehemu pale Arusha, sehemu fulani hivi, anaishia kuchukua kwa jumla kuuza kwa nini? Kwa reja reja. Hana mfumo. Lakini BF Suma imeenda mbele zaidi. Sema BF Suma imeenda mbele zaidi. Hatua inayofuata ni nini? Jamani, hii hatua ambayo inayofuata naomba nielezee, maana kuelezea hapa ni rahisi sana kuambia. Hatua inayofuata ni hatua ambayo tunaita kwamba unaanza kuiskeli biashara yako. Sawa sawa, ili biashara yako iweze kufanya kazi hata kama wewe haupo. Sawa sawa, eh? Na ikutengenezee kitu kinaitwa cash flow. Sema cash flow.
Cash flow.
BF Suma aligundua kwamba matajiri wanawauzia watu mawazo ya biashara, wanawaanzisha watu nini? Biashara. Sawa, eh? Kwa hiyo unapoona M-Pesa ina mawakala wengi, maana yake ni nini? Wale mawakala wameuziwa nini? Biashara. Si una make sense? Unaitwa nani mama? Rachel. Sasa Rachel, ukifanya hivi ni ndio kwa Kiha, hivi kwa Kichaga ni ndio, kwa Kiarusha hivi ni ndio, si ndio? Eh? Tumpigie makofi Rachel jamani. Matajiri wote wanaangalia namna kuwalipa watu nini pesa, sio za mishahara. Wangapi ambao mnafahamu kwamba YouTube inawalipaga content creators? Mnafahamu, si ndio? Kwa nini nawapa hela? Wangapi ambao mnajua kwamba TikTok inawafanya watu waingize hela? Wangapi mnajua? Hiyo ndio siri, si ndio? Eh? Sababu sehemu kama watu waingize hela wafanye nini? Hawakae. Bolt sinafanya watu waingize hela, si ndio? Kwa Bolt inauza fursa nini? Ya biashara. Azam anapokuwa na zile wana mawakala wenye nini? Wenye ice cream. Kauza wazo la nini? La biashara. Hivyo ndivyo watajiri wanavyofikiria. Kwa wewe kama una biashara yako ambayo hauwezi kumuuzia mtu mwingine akaifanya ukapata commission, huna nini? Biashara. Ndio maana siku ukiugua tu biashara inafanya nini? Inaugua. Unasikia, oh, Mimi nilisafiri, nilikuwa na M-Pesa yangu, nikasafiri au nikawa maternity, nilivyorudi nikakuta biashara nimeibiwa, si ndio? Kwa nini? Biashara yako haina mfumo. Ndio maana ukiondoka na kwa nini unaibiwa? Sawa eh? Kwenye biashara ya BF Suma imetengenezwa ili uwapelekee watu wengine ujumbe. Uache kuongea mpira, siasa peke yake. Simaanishi usiongee moja kwa moja, ongea, lakini unapoongea kuhusu biashara ya BF Suma ukapata watu wakajiunga, hao wanakuwa ni mawakala wako, na hao mawakala wanaweza kutengeneza mawakala wengine. Hiyo inaitwa network. Ndio maana Robert Kiyosaki anaitwa bilionea Robert Kiyosaki anasema kwamba matajiri wanatengeneza network, maskini wanapenda kufanya kazi kwa watu wenye networks. Hello? Sikia nikwambie kitu kirahisi. Wa kwanza ni Yesu, alicreate network ya Wakristo. Uongo kweli? Yesu hakufikiria kutengeneza tu Mkristo, alifikiria miaka milioni 100 inayokuja. Ndio maana akacreate watu wangapi? 12, si ndio? Wengine wakaja watu wangapi? 70. Leo kuna Wakristo wangapi? Alibuild team. Sema alijenga team. Ilijengwaje? Word of mouth. Kuambia watu wengine, si ndio? Oh, mimi sio mwongeaji, siwezi kuongea. Wewe unaweza kuongea, lakini mambo yasiyo na nini? Na maana. Na imeandikwa na Suleiman kwamba afuataye mambo ya kipuuzi ataambulia umaskini wa kumtosha. Uko tayari kuongea kuhusu Zari na Diamond, lakini hauko tayari kumwambia biashara yako nini biashara ya BF Suma au bidhaa. Sio ni umaskini huo? Si ndio? Lakini Yesu alifanya, alijenga timu yake, alikuwa na uwezo, lakini hakumwambia Mungu amjengee timu. Alienda kwa watu akashake hands. Lazaro, fulani, Petro, utakuwa mvuvi nini wa watu. Alispeak. Sasa yeye ni Yesu. Muhammad alifanyaje? Si aliongea na watu? Si alijenga timu yake? Ndio maana ile movement yao imedumu baada ya vizazi. Na kwenye biashara ni hivyo hivyo. Lazima ujenge biashara ambayo itaendelea kuwepo hata baada ya wewe kufa. Ndio maana network marketing. Mimi na timu hapa Arusha, sawa? Na timu Dar es Salaam, na timu Dodoma, na timu Tabora, na timu Kigoma, na timu Mbeya, na timu Mwanza, na timu Songea, na timu Njombe. Wale watu wameunganishana wenyewe. Kwa nini? Kwa wenyewe. Wanaambiana, wanafanya biashara kwa ajili yao wenyewe, na hakuna anayefanya nini ka? Eti kwamba mimi namfa, ukiingia kwenye biashara unawafanyia kazi wale watu wa juu. Hiyo inafanyika kwenye ajira yako. Kwenye ajira. Wewe ukifungua duka pale unamfanyia kazi Mo? Si unajifanyia kazi mwenyewe? Ukifungua wakala wa M-Pesa unamfanyia kazi Mo? Unamfanyia kazi nani M-Pesa? Unafanya kwa ajili yako nani? Na BF Suma ni hivyo hivyo. Utofauti wako ni nini? Kwamba viongozi tunakusaidia kufanya biashara vizuri vizuri, tunakumenta. Kwa mimi unavyoona huko, hiyo ni timu yangu, ni network. Sema network. Na wewe ukifanya biashara inabidi uweze kuingiza kitu kinaitwa cash flow. Ili Vunja Bei aweze kuwa tajiri, anaenda sema anafungua branch zake yeye mwenyewe. Hiyo ni gharama kubwa sana. Wewe kama duka lako liko hapa hapa Arusha, unategemea wateja wa Arusha, sio nini? Biashara. Ndio maana Vunja Bei anatengeneza network Arusha, Dodoma kuna Vunja Bei, Vunja Bei, Vunja Bei, Vunja Bei, Vunja Bei, Vunja Bei. CRDB, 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 M-Pesa, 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 M-Pesa. Lakini BF Suma unampigia mtu simu, unamuita kwenye seminar, Google Meet, yuko Arusha, yuko Dodoma, yuko Singida, anaanza biashara, ukimfundisha kufanya vizuri, unapata pesa percentage. Ndio maana ni bora upate 1% ya watu 100 kuliko kupata 100% yako wewe mwenyewe binafsi. Ukiona watu wanakufa ni maskini ni kwa nini? Kwa sababu hawana cash flow, hawana kipato endelevu. Ndio maana bilionea mmoja tu Warren Buffett anasema kwamba wewe, anasema watu wanaofanikiwa wanajua kwamba usipotafuta kuingiza namna ya kuingiza pesa kipindi umelala, utafanya kazi ngumu mpaka unafanya unakufa. BF. Ndio maana njia ya pili ya kujiingizia kipato nini? Inasema ni faida ya ni bonus ya mauzo yako na mauzo ya timu yako. Sema bonus ya mauzo yako na mauzo ya timu yako. Jamani, mnaelewa vizuri jamani? Au nawachanganya? Ina make sense? Ina sound vizuri? Bonus, rudisha pale kule juu. Ni bonus ya mauzo yako na nini ya timu yako. Msiangalie, nisikilizeni mimi hapa. Hii inakwenda kuanzia 5% mpaka asilimia 20 ngapi? 28. Kwa wewe umeingia Unafanya mauzo, unaita timu yako, unawaambia ndugu zako wanajiunga. Sawa sawa, eh? Kuna application maalum ambayo inakuonyesha kazi uliyoifanya na timu yako. Wakishajiunga wale watu wako, unachokifanya na wanachofanya wenyewe, wakiuza bidhaa yote, unapata nini? Asilimia ngapi? 5 hadi ngapi? 28. For example, naomba bidhaa moja kule mbele. Naomba bidhaa moja, naomba detox kama ipo hapo, sabuni nini. Ehe. BF, leo nataka nikupe mawazo ya kitajiri. Sawa? Sawa, mawazo ya kitajiri. Unaona inaitwa Constilax, hii inasaidia kuondoa choo kigumu. Sawa eh? Mimi nikiwa na duka langu nikaanza kuuza Constilax. Si niko peke yangu? Lakini nikiwa na watu 100, kila mmoja akauza Constilax kwa siku, nimeuza Constilax ngapi? Mia ngapi? Mimi kama naumwa nikashindwa kuuza Constilax, wenzangu wanafanya nini? Napata percent ya nini? Ya mauzo yao. Asilimia ngapi? 5 mpaka ngapi? 28. Kwa siko peke yangu na timu. Matajiri wana timu. Hello? Sasa njia nyingine. Nenda mbele. Hii ni bonus ya kutengeneza viongozi. Sikia nikwambie, hakuna taasisi ambayo inakuwa kubwa bila viongozi. Sawa? Ndio maana Yesu alivyoita wale watu akaangalia viongozi. Mtume akaangalia maswahaba. Aha, viongozi ni kina nani? Sababu viongozi ni watu ambao wanawiwa na mafanikio ya watu, sio ya kwao peke yao. Sawa sawa? Watu ambao wana shauku ya kubadilisha maisha yao na maisha ya watu wengi. Wana njia ya mafanikio, wanahitaji kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo unawapiki, huyu ni kiongozi namsaidia, nampa muda wangu zaidi. Huyu ni kiongozi nampa muda wangu zaidi. Okay. Na mentor, kwa nini? Nikimmentor huyu kiongozi anatengeneza viongozi wengine wengi. Kwa ukitengeneza viongozi unapata bonus 5% mpaka 25% ya kazi ambayo wamefanya viongozi wako. Huwa nawaambia watu kwamba hii bonus ukiangalia kwenye system yangu, hii bonus tu peke yake ya uongozi inafika mpaka dola 3,000. Dola ngapi? Shilingi ngapi? Karibia milioni 7 hiyo. BS kwa dola moja sasa shilingi 2,800. Msinishangae. Tuna kipimo chetu sisi. Ila imeenda imeshuka, sisi tuko pale pale. Sawa eh? Hii ni bonus nyingine. Sikia nikwambie, viongozi ndio ambao watajenga biashara kipindi ambacho umekufa wewe haupo, wanaendelea kujenga biashara kwa ajili yao. Ila wanafanya nini? Kuna benefit. Kwenye system yangu mimi nimemwandika mwanangu kama mrithi. Kama nani? Ina sehemu ya mrithi. Biashara yako au kazi yako kama hawezi kurithi mtoto wako, hiyo sio nini? Biashara. Unashangaa umefariki leo haupo, mimi nitaishi miaka 150, mnaelewa? Hivi mmenielewa vizuri eh? Sio kwamba sawa nitakufa. Nyie tafadhali. Yaani mimi nitakuwa nimechoka, niko nabebwa namna hii, kale kazee kamebebwa hivi, yaani nasema sasa Mungu sasa hapa sasa nipumzike miaka. Lakini nitakuwa ninaona vizuri na sina pressure wala sukari, umesikia? Nimemwandika mwanangu. Ikitokea la kutokea kikanuka, mwanangu anapata nini? Pesa. Sio leo inaonekana unatokea haupo, eti mwanao anaenda kwa wajomba zako, kwa wajomba zake. Sasa hapo washabadilika wajomba, sio zile sura ambazo walikuwepo tena duniani. Wewe toka, anadhalilika. Kwa hiyo ulikuyanga duniani, si ndio? Bonus nini ya uongozi. Na ukiingia tunakucoach namna ya kuwa nani? Kiongozi. Twende mbele. Kuna gawio la faida dunia nzima linakwenda mpaka 3%. Ukifika level inaitwa senior diamond leader unapata nini? Gawio kama vile share inakuwa BF Suma. Lakini pia kuna bonus ya udhamini inaitwa sponsoring bonus inakwenda mpaka asilimia sita point ngapi? Point tano. Umemshirikisha mtu ambaye unafahamiana naye akajiunga direct kwako, sio kwetu na watu wengine, akifanya vizuri akawa kiongozi, unalipwa mpaka vizazi vingapi? Vitatu. Chake cha kwanza, cha pili, cha tatu. Asilimia ngapi? 6.5. Hello? Naelewana vizuri eh? Bonus zote zinakusanywa mwisho wa mwezi ambao ni tarehe 15 mpaka tarehe 18, BF Suma inakulipa nini? Hizo pesa kwenye either account yako ya bank au ya mobile money, M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Hiyo ndio pesa. Wangapi jamani mmenielewa jamani? Nyosha mkono. Piga kofi moja. Wangapi mmependa? Nyosha mkono. Piga kofi moja. Ehe. Asa hizi nyingine ni tuzo. Sema tuzo.
Jamani, kuna tuzo. Nimewambia nimeenda Hong Kong, nimeenda Thailand, nimeenda Malaysia, nimeenda nchi nyingi sana jamani kwa BF Suma. Sawa eh? Na safari yangu ya kwanza ambayo ilinihamasisha mimi ni ya kwenda Hong Kong. Ya kwenda wapi? Sababu ilikuwa ni mara ngapi? Ya kwanza. Nilikuwa shangaa hivi, wakiingia kule airport kuna nini? Eh? Nikaingia mara ya kwanza nikashangaa hivi kumbe ndio pako hivi. Tukaingia kwenye ndege. Nimesinzia kidogo, anakuja binti mmoja mrembo, "Hello. Juice or soda?" So put juice here. Na najifanya mjanja kumbe ni muha tu. Okay. Mango or apple? Sema put apple here. Nikasema leo lazima nijue mimi ni mgeni. Nikapiga glasi ya nini? Ile napiga hatua nikasema oh, please please put another one. Nikapiga glasi hizo mbili. Nikasema tulia. Nimesinzia kidogo. Hello. Chicken or lamb? So put lamb here. Nilikuwa sijai kula kondoo katika maisha yangu. Kwa mara ya kwanza nikala kondoo kwenye nini? Kwenye ndege. Nimesinzia kidogo. Hello. Nikasema tafadhali nasikia raha niache sasa lazima nizidi. Coffee or tea? Sikia nikwambie, nikaenda Hong Kong, nikaenda kukaa kwenye five star hotel. Unajua ukikaa kwenye five star hotel, akili yafanya nini? Inabadilika, si ndio? Eh? Ghorofa 25. Nyie mnakaa katika mazingira wakati mwingine unakemea eti bundi, eti amekuja bundi, unasema eti mchawi, sio mchawi. Ni uoga tunakusumbua. Eti yeah, toka kwa jina la Yesu, mchawi mkubwa. Mchawi gani katika mazingira yako yupo na mchana unamuona? Badilisha mazingira tu. Wewe ukienda Hong Kong, ukaenda five star, akaja mchawi au bundi, sema kweli ni mchawi. Kwa unavyo change mazingira, una change nini? Mindset. Unakuwa unaamini katika kufanikiwa, si ndio jamani? Eh, haya, hizo ni safari jamani, kina Barika shana si South Africa, si Dubai, hawa kina na wengine wengi. Mwijage alikuwa mwaka jana Marekani. Mstahari Mwijage alienda kwenye viwanda vyetu Marekani. Mimi nikaenda Malaysia, nishaenda Hong Kong kwenye viwanda vyetu, nikaenda nikaangalia. Lakini pia kuna magari, sema magari. Eh, hiyo gari yake ya kwanza ya Mwijage, hajawahi kumiliki gari, alikuwa anatembea kwa mguu tu jamani, alikuwa anatembea kwa mguu, msimuone hapo. Sawa sawa jamani, hiyo ni gari yake ya kwanza. Hiyo ni gari Mwijage yuko na Fadhili Mbogo. Huyu ni rafiki yangu mimi, Fadhili Mbogo huyu na rafiki yangu Mwijage. Tumemsaidia kashinda gari inaitwa Subaru. Sawa sawa jamani, kuna mabinti wengi kwa hata wewe ukiingia unapata gari. Sawa? Haya, twende mbele. Kuna nyumba. Hello? Unajua kuna nyumba, kuna home, sio kwa kuna home na house. House ni kale kanyumba ambako nakajua jinsi kalivyo kakwenu huko. Kanavyofanana, kachumba kake kalivyo. Si unakajua jamani? Home ni sehemu ambayo chumba cha kukaa tu, cha kulala kama hiki hapa. Unakijua, unaona? Kuna TV kubwa, kuna kila kitu, hadi chooni kuna TV. Kuna swimming pool, afu ni bungalow, yani kama vile hoteli ya hii Safari Hotel. Hizo ndio home. BF Suma na kuzawadia nyumba ambayo ina thamani ya dola laki ngapi? 200,000. Sawa eh? Na ni kila baada ya miaka mitatu, mitano, mitatu unaweza qualify nini? Nyumba. Hello? Dr. Ibrahim Chenza ametufungulia mlango kama mnamfahamu, yeye amekuwa mtu wa kwanza kushinda nini jamani? Nyumba. Tumemfanyia sherehe pale Mlimani City mwezi wa 12 mwaka jana, sawa eh? Ila ninaona washindi wa nyumba wako wengi humu ndani. Na magari naona wako wengi humu ndani. Na mimi pia nakwenda kushinda nini jamani? Nyumba ambayo ni home, sio nini? House. Hello? Ehe. Kwa ukiingia BF Suma na nafasi ya kushinda nini? Nyumba. Sawa eh? Kwa nini jamani? Kwa sababu unagusa maisha ya watu wengine. Unavyoona gari, hilo gari maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba binti amepata mtoto, ndio maana ya gari. Umeelewa maana yake? Umegusa maisha ya mtu mwingine kiafya na kiuchumi. Unapoona nyumba, hiyo nyumba inawakilisha nini? Maisha ya watu kubadilika, watu kulipia ada dogo zao. That's the meaning of it. Sababu unaisaidia ile network yako. Nisimalize utamu wako, utamu wote. Sio utamu wako jamani, samani. Utamu wote, nisimalize utamu wote. Twende kwenye kuanza biashara ya BF Suma. Sawa sawa eh? Najua mmezoea kwamba makampuni kama haya kuanza shilingi ngapi? Milioni 3, si ndio? Milioni 2, milioni 1, si ndio? Mmezoea. Na hicho ni kitu ambacho mimi kilinishindaga kwenye haya makampuni. Unaanza biashara kwa milioni 3, umekopa huko, unashangaa inakuwa ni kazi kuunganisha watu Wengine, si ndio? Sababu kuna uchumi wetu ni wa Kiafrika unafahamika. Unaanzaje biashara? Sema mwambie mwenzio mitaji ni midogo. Ehe, nipeleke kule kwenye kifurushi kikubwa kabisa. Huu 495,000 ndio mtaji mkubwa wa kuanza biashara nini? Ya BF Suma. Ndio mtaji mkubwa huu, 495,000. Sawa sawa, unaopatia 300,000 tisini na ngapi? 95. Kwanza nipende wangapi ambao mmependa biashara mngependa kuianza? Simnyoshe mkono wageni. Ambao mngependa kuanza, tuwapigie makofi wageni jamani. Kama hutaki maana yake hutaki afya njema, si ndio? Baba yako atakufa kwa tezi dume, shauri yako. Mtaji unaopatia shilingi ngapi? 200,000 shilingi ngapi? 95. Unaopatia shilingi ngapi? 100,000. 100,000 na shilingi ngapi? 95. Hii ndio mitaji. Unaopatia shilingi ngapi? 100,000 ngapi? 65. Hii si hata mama wa nyumbani anaanza hii biashara, si ndio? Strength ya hii biashara haipo kwenye mtaji wa kwanza nini? Mtaji ni mdogo sana. Hata kufugia kuku haiwezekani, si ndio? Strength ya hii biashara ipo kwenye watu. Watu unawazaa wewe peke yako. Si Mungu anawazalisha kina mama kule hospitalini, si ndio? Hiyo ndio leverage. Sasa kwenye vifurushi vyote, rudi kule mwanzo kabisa. Kwenye vifurushi vyote. Sio kule mwanzo, kwenye vifurushi. Kwenye vifurushi vyote 95,000 ni hela ya kuwa mwanachama. Sema hela ya kuwa mwanachama. Ukiwa mwanachama unapata namba ya wanachama ambayo ni namba yako ya simu. Inaanzia na TZ, unatoa sifuri, inakuwa ni 6 au 7 ngapi ngapi, namba yako ya simu. Sawa sawa, eh? Unapewa account maalum inaitwa Touch BF Suma. Hiyo account ukiingia mle ndani unaona kazi yako yote na bonus. Halafu hiyo account ndio ambayo unaingiza mfumo wako nini wa malipo. Unachagua lipo kwa benki, unaona timu yako yote na mauzo yako yote. Umeshinda safari, unaona humo gari, unaona humo humo kwenye system yako. Una own system. Sawa sawa, eh? Utapewa vitabu. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Juu ya Afya Yako utapewa. Kingine kinaitwa Hatua za nini? Za Mafanikio utapewa. Kingine cha Kiingereza cha kampuni unapewa vitabu na peperusha 50 unapewa. Shilingi ngapi jamani? Sina ngapi? 95. Utapewa badge na sampuli za kahawa yenye afya. Kuna kahawa, hebu lete kahawa hapo mbele watu waione. Sawa sawa, eh? Unapewa hiyo shilingi ngapi? 95,000. Hela inayobakia ni hela ya nini? Ya bidhaa. Kwa mfano kwenye 495,000 unabakia shilingi ngapi? 400,000, si ndio? Eh? Bidhaa shilingi ngapi jamani? Za 400,000. Kahawa ndio unapata kahawa katika mfumo wa ziko humu ndani. Sawa sawa, eh? Ehe, ziko humu ndani. Kwa hiyo za 400,000, cha 395,000 bidhaa shilingi ngapi jamani? Bidhaa za 300,000. Twende mbele basi. Bidhaa shilingi ngapi jamani? Za 300,000. 295,000 bidhaa shilingi ngapi? Za 200,000. Hello? Hizo bidhaa kama wewe ni mgonjwa, si unakunywa mwenyewe? Mteja kwanza si ni afya jamani? Wewe una PID, mume wako akupendi sababu ya PID afu unauza bidhaa kwa watu wengine? No. Wewe upeleke moto vizuri, engine inafia katikati. Gigi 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 go. Oi. Watakuibia. Si utumie mwenyewe, si ndio? Baba yako anaumwa, si unampa anatumia, si ndio? Lakini inawezekana ukaziuza kama una tamaa ya kurudisha nini faida? Faida yako. Sababu kuna watu wanajua kwamba hey, nimeanza sasa hapa nirudishe mtaji wangu. Sikia nikwambie. Ukishamaliza kujiunga, BF Suma inakukabidhi network ya maduka yake. Sema network ya maduka. Kuna duka liko Mega Complex, lingine liko Kaloleni, sisi tunafanya pale Mega Complex. Lakini yote maduka ya BF Suma. Sawa sawa, eh? Mengine yako Mwanza, na Dodoma, Mbeya, Njombe, Songea, Dar es Salaam kuna center karibia 10 au 15 za maduka ya BF Suma. Kwenye kila duka mkoa wowote unaweza kuuza bidhaa yoyote. Sawa sawa, eh? Uko hapa, mtu yuko Mbeya, unapiga simu, anaenda wapi? Dukani, unamuelekeza, akifika hapo unatoa maelekezo kwa mhudumu wa dukani pale, anamhudumia. Unapata faida yako nini? Ya rejareja, au anafanya nini? Anajiunga na kwa nani? Mwanachama. Kwa that's network, sema network. Tumeelewana jamani? Umeelewa vizuri eh? Yes. Hivi wangapi wanasema hii ni mitaji ya kawaida ya kuanzia biashara? Nyosha mkono. Ambaye mnajua kuhusu biashara, nyosha mkono. Si mitaji ya kawaida, si ndio? Eh? Okay, sasa ningependa wale ambao wanasema hii biashara Mungu ameniita leo. Maana kuna watu aina hizi mbili. Kuna wale watu ambao walikuwa wanaomba kila siku Mungu awaoneshe biashara ya kipato endelevu.
Waondoke na umaskini. Wanaomba Mungu kawaleta hapa. Alafu kesho kanisani tena eti Mungu, ile biashara nifanye nisifanye? Sasa sisi mchape makofi huyu. Wanategemea atakuja malaika au? Atakuja malaika. Mwambie Mungu, mwambie mwenzio Mungu amejibu maombi yako. Wanaosema Mungu amenionyesha hii biashara, simama juu. Wanasema Mungu amenionyesha biashara mimi nifanye, simama juu. Anayesema Mungu kanionyesha hii biashara mimi ni nzuri, nimeipenda, simama juu. Usimwangalie mwenzio, mwenzio akulipia ada. Wewe tunaangalia watu bwana, wewe tunaanza kuangaliana. Tunaangaliana, mtalipiana ada hapa. Baba yako akiumwa hapo utaenda kumsaidia mwenzio. Kama umependa biashara wewe ni mgeni, simama. Wewe si ni mgeni, umependa biashara, unapenda kujiunga, si ndio? Simama juu. Aya, ndio nyewe ambao mmependa tu biashara, si ndio? Njooni mbele sasa hapa. Sogeni mbele.